Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Super BM3 Bernard Morrison kufunguka hatima yake ndani ya Tanzania, na ni kwamba atakwenda kuchezea timu gani msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kuwasili katika nchi ya Tanzania mapema tu katika wiki hii. Kwa upande mwingine, Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuingia katika nchi ya Tanzania na kufanya interview na baadhi ya wachambuzi wa soka kutokea Global TV, na aliweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na changamoto ambazo alikuwa akipitia ndani ya klabu ya soka Simba. Morrison aliweza kufunguka kwamba kuna kipindi alipata injury, hata mechi dhidi ya Yanga alifosiwa kucheza akiwa na majeraha, na mara baada ya hapo Morrison alirejea nyumbani kwake, lakini klabu ya soka ya Simba haikumpelekea daktari. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ilitaka kumwongezea mkataba kwa mujibu wa Morrison, lakini tatizo ilikuwa ni fedha na mshahara wake uliweza kupunguzwa sana. Kwa hiyo Morrison akauliza, kwa nini mnapunguza mshahara wangu ingalikuwa kiwango changu bado kinaruhusu mimi kuendelea kufanya vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa mojawapo Morrison ambaye aweza kufunguka na kusema kwamba yeye na Simba ndoa yake imekwisha na kwamba hatakwenda tena kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kwa misimu miwili ambayo ameitumikia klabu hiyo, basi inatosha. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison ameweza kuthibitisha kwamba anawaaga mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa miaka miwili na bado anawapenda sana. Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya kwa lugha ya Kiingereza, tutakwenda kukwambia, alafu kisha tutakuja kukutafsiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Morrison anasema hivi: The time has come to finally close this chapter. If I am to stay something about my stay with Simba Sports Club, I will write for the whole day without stopping because I had so much fun and felt the love from the office of the club to the dressing room as well. No, everything has a begin and an end. This is mine. I'm sorry for those who hurt by my departure. For a single shilling spent on me by this wonderful club will forever be remembered for all the shortcuts and lovely by the fans can't be forgotten. Thanks you, Mr. President Mo Dewji, my beautiful CEO Barbara, and my own boy, Mr. Chairman Salim Try Again. I love you. In the end, let love lead. Haya maneno yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza mchezaji Bernard Morrison. Kwa lugha ya Kiswahili yanamaanisha kwamba wakati umefika wa kufunga kurasa hii, yani kuachana na klabu ya soka ya Simba. Ikiwa nitasema kitu kuhusu kukaa kwangu ndani ya Simba, nitaandika kwa siku nzima bila kumaliza, kwa sababu nilifurahi sana na nilihisi upendo kutoka kwa viongozi wa klabu hadi chumba cha kubadilishia nguo. Sote tunajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Huu ni mwisho wangu. Samahani kwa walioumizwa na kuondoka kwangu. Kwa kila shilingi moja iliyotumiwa kwangu na klabu hii nzuri itakumbukwa milele. Kwa kelele zote na upendo wa mashabiki hauwezi kusahaulika. Asante Rais wa heshima Mo Dewji, CEO wangu mrembo Barbara Gonzalez na kijana wangu Mr. Mwekezaji mwenyekiti Salim Try Again, nawapenda. Mwisho wacha upendo uongoze. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Super BM3 siku ya leo, akithibitisha kwamba yeye na klabu ya soka ya Simba ndoa yao imemalizika na kwamba amefunga ukurasa. Sasa swali linakuja, ni wapi Bernard Morrison anakwenda? Ni wapi Morrison anakwenda kusajiliwa ndani ya dirisha hili kubwa? Taarifa zinadai kwamba mchezaji Bernard Morrison amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa miaka miwili, na taarifa hizi zinathibitisha kwamba mara baada ya Morrison kutua tu nchini siku ya Alhamis akitokea katika nchi ya Ghana, basi aliweza kusainishwa mkataba na viongozi wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo Morrison kwa mara nyingine tena anarejea kunako klabu ya soka Yanga kwa pendekezo la kocha mkuu Mohamed Nasreddine El Nabi. Bwana, nenda eneo la comment kwa jinsi ambavyo Morrison amewaga mashabiki wa klabu ya soka Simba na kujiunga na Yanga. Nini maoni yako? Je, Morrison ataacha utukutu? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.